Timu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam hii leo imezindua kitaifa maadhimisho ya wiki ya Mwananchi katika viwanja vya Mashujaa jijini Dodoma. Mwenzetu shuhuda alikuwa ni Shaban Tole.
Uzinduzi wa wiki ya wananchi ambayo imefanyika hapa jijini Dodoma, na hapa mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla ana haya ya kuongea.
Usikubali kununua jezi feki na usione sifa kununua jezi feki, kwa sababu jezi hizi zikiuzwa klabu inapata mapato. Lakini kama hiyo haitoshi, mwaka huu kwenye usajili, ninyi wenyewe ni mashahidi, tuliowasajili wazawa wote wana mchango mpya kwenye timu.
Sio waende mikoa mingine tena, waje Dodoma makao makuu wazindue wiki ya Mwananchi. Sisi tunasemaje kama tawi la Yanga Airport Dodoma mpaka sasa hivi gari tatu zimeshajaa, Costa tatu zimeishajaa kwenda Dar es Salaam usiku wa tarehe 28.
Wanachama wote Tanzania nzima kwamba tumeanza kuzindua leo, basi siku ya mwisho waje kwa wingi, na tunaomba sana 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 mikoa yote, matawi yote tuungane pamoja siku ya kilele cha wananchi. Sisi ni wananchi.
Beba watu ni historia ya maisha ya binadamu ya mapenzi yaliyotolewa pale, sio kwamba eti labda ni utumwa. Hakuna utumwa duniani, ni kwamba mapenzi ya mtu yanasababisha vitu vya msingi ambavyo yanafanyika. GSM imefanya, tumesajili vizuri, salamu ataipata, ligi inaanza kesho kutwa.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Mashujaa ambako uzinduzi huu umefanyika hapa jijini Dodoma, ni mwana michezo wako Shaban Chole, ITV.
Wakati tamasha la Simba Day likifikia kilele leo na kufana katika jiji la Dar es Salaam, wafanyabiashara nao wametumia siku hii kufanya biashara ndogo ndogo ndani na nje ya uwanja wa Mkapa.
Huwa tunauza tu mitaani, lakini kutokea fursa kama hizi ndio tunaleta hapa uwanjani.
Nipo hapa nafanya biashara, nauza kuku, kachori na sambusa. Sio si baadaye tu, mechi zote waga nipo. Naona watu hapo hapo amsha amsha.
Huku Morrison, huku Chamasoni, huku sijui Kahatasoni. Mwaka huu anakufa mtu 8.
Ni kama vile na mwenzi Uchebe. Kwa sababu gani? Uchebe amesababisha mpaka sasa Simba tunajivunia. Kwa Simba Day hii tunajivunia kwa sababu mwanzilishi aliyeisupport Simba kujenga msingi mpaka tunafikia hapa na furaha kutembea. Mashabiki wa Simba tunatembea kifua mbele kama tumepigwa ngumi ya mgongo. Ni Uchebe. Hapa ni sura ya Uchebe hii.
Na mchezo wa kirafiki kati ya Simba na Vitalo umalizika kwa Simba kupata ushindi wa goli 6-0. Bernard Morrison, John Rafael Bocco, Clatous Chama, Ibrahim Ajibu, Chris Mugalu na Charles Ilanfya wakiweka mpira kimiani na Simba kutoka na bashasha mpwite mpwite. Shule ya sekondari ya Mbezi Ini imeibuka kidedea dhidi ya shule ya sekondari ya Mpigi Magoe katika mchezo wa fainali wa mpira wa miguu na netball, huku wanafunzi wakitamba kuwa michezo inawasaidia kuweka mili yao iwe imara zaidi.
Mashindano haya ya Vodacom Inter-School Competition pia yamehusisha mashindano ya football girls pamoja na netball. Hii pia imeonyesha kwamba kuna privilege kubwa, kuna nafasi kubwa ya mtoto wa kike katika jamii ya sasa hivi, na ndio maana watoto wa kike wamejitokeza katika kucheza netball na pia wamejitokeza katika kucheza football. Ndani ya dakika 30 walizocheza tumeweza kuona viwango vya vipaji mbalimbali na uthubutu wa mtoto wa kike katika jamii.
Kwanza michezo. Kwa watu wengi wanaamini kwamba ukicheza unafeli masomo darasani, lakini sio. Michezo ni kuweka mwili wako uwe fit. Nimefurahi.
Jamii ya wanafunzi inahitaji pia kushiriki katika shughuli za michezo. Vodacom tumeshiriki katika shughuli hizi kama wadhamini kuhakikisha vijana wanashiriki katika swala la michezo, kujenga afya yao, na kwa namna ya kipekee nashukuru kuona wanafunzi wameweza kukutana na hata kufanya michezo tofauti na ambavyo tulikuwa tuwezi kufanya kwa kipindi cha nyuma.
Maelfu ya mashabiki wa soka mkoani Rukwa wamejitokeza kwa wingi kuipokea timu ya Tanzania Prisons kutoka jijini Mbeya, huku mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo akiwataka wachezaji wa timu hiyo kufanya vizuri katika michezo yote iliyo mbele yao na kuweza kuibuka na ushindi wa kishindo ili mkoa wao uendelee kushuhudia kandanda.
Kwa zaidi ya robo karne mkoa wa Rukwa umekosa timu iliyopanda daraja licha ya kuwa na uwanja mzuri na wa kupendeza. Hivyo ujio wa timu ya Prison kutoka jiji na mkoa wa Mbeya itakuwa ni fursa nyingine kwa wanasoka mkoani hapa kuonesha vipaji vyao.
Tumekuwa hatuna timu katika ligi daraja la kwanza, daraja la pili, Mpaka huko ligi kuu hatuna kwa miaka mingi sana. Deni kubwa ambalo sisi tutaendelea kuwadai kuanzia tarehe 6 mwezi wa 9 ni ushindi.
Uwanja ni mzuri, mazingira ni mazuri, karibuni sana Sumbawanga.
Na kwa taarifa yenu, Tanzania nzima kiwanja hiki ndio cha tatu kwa ubora nchi nzima. Ya kwanza Mkapa, ya pili Azam, ya tatu.
Baadhi ya wanasoka mkoani Rukwa walikuwa na maoni tofauti.
Kwa hiyo tumehamasika sana, lakini pia itakuwa ni fursa kwa vijana wetu kuhakikisha wanajitangaza, kwa sababu mkoa wetu umekosa timu za madaraja la kwanza na la pili.
Ujio wa timu ya Prison kutoka Mbeya kuja hapa Sumbawanga itakuwa na faida mbalimbali. Kwanza mojawapo ni kuongeza kipato katika mkoa.
Kutoka Manispaa Sumbawanga hapa mkoani Rukwa, Baraka Lusajo, ITV.
Mkulima na mfugaji wa Same Kilimanjaro Bina Mkunda Msava amekabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 7.5 baada ya kuibuka mshindi wa draw dakika 2 ya Cheza Pesa, ambapo unaweza kupata ushindi wa shilingi milioni 7.5 mpaka shilingi milioni 30.
Nilishawishika baada ya kuona wenzangu kwenye TV na mimi nikaona nijaribu. Nilimhamasisha mjukuu wangu akasema bibi tujaribu. Sasa nilivyojaribu mara moja, mbili, tatu, nadhani ya nne ndio nikabahatika hiyo bahati. Nilikuwa nimekaa tu, nilivyopigiwa simu kwamba umeshinda, basi nilifurahi pamoja na wajukuu zangu wakawa na furaha hata na kucheza cheza. Ni biashara yangu nikuze, alafu na mfugo wangu ninunue mfugo wangu ili na uzee wangu uwe wa thamani.
Vilabu katika wilaya sita za mkoa wa Tanga vimeanza mchakato wa kuunda timu ya mkoa ambayo inatarajiwa kushiriki katika mchezo wa ngumi ya klabu bingwa ngazi ya mkoa inatarajiwa kufanyika mapema mwezi ujao.
Wakizungumza kwa kujiamini baada ya kukuta makundi ya vijana na watoto wakifanya mazoezi ili kuunda timu ya wilaya kabla ya kuwakilisha ngazi ya mkoa wa Tanga, baadhi ya mabondia wamesema.
Korogwe tunategemea na kukutana na vijana wa Muheza. Tukiwapiga wa Muheza tunakwenda tena Tanga mkoani pale. Baada ya hapo klabu bingwa mkoa ambayo inafanyika Manyara, tutakwenda kushindana katika mashindano ya mkoa katika mkoa wa Manyara.
Katika kinyang'anyiro hicho, bondia Tadei Haule nyoka mweusi aliyetokea katika klabu ya bondia wa ngumi za kulipwa nchini aliyetangazwa kuwa bingwa wa dunia Hassan Mwakinyo amesema Tanga hivi sasa iwe Tanga ya ngumi.
Tunamshukuru kwanza Mwakinyo kwa kuanzisha hii njia, katufungulia njia na sisi ndo underground ndo tunaanza, ila katika klabu vilabu vyote tunavyoanza kucheza, naomba yani kuwasisitizia kwamba kila wilaya iwe na vilabu vya ngumi.